Changamoto tano utakazokumbana nazo baada ya kuolewa na mwanaume waruwaru. Ni muhimu sana kutambua kwamba mwanaume waruwaru kwa kawaida hafai kuingia katika ndoa. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke eti kisa ni mzuri kama Isaac Kanyankole au kisa ni mtanashati kama Isaac Kanyankole, wewe umekubali kuolewa naye ili hali huyu mwanaume ni waruwaru, fahamu kabisa kwamba kuna changamoto tano ambazo utakumbana nazo. Kwa hiyo hizi changamoto huwa zimepelekea au kwa asilimia kubwa zimepelekea wanawake wengi ambao wameolewa na wanaume waruwaru yaani kuachika katika ndoa kwa sababu ya hizi changamoto. Changamoto ya kwanza, mwanaume kukataa mtoto wake ndani ya ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume waruwaru huwa hajitambui. Yaani mtoto anaweza akawa ni wa kwake 100%, lakini bado anamkataa mtoto wake. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo kama utaolewa na mwanaume waruwaru, kwa sababu mwanaume waruwaru hajitambui, yaani yeye hajielewi kwanza. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo ya kumkataa mtoto wake kabisa wa damu kwamba sio mtoto wake. Na pia changamoto ya pili ni kesi ambazo haziishi polisi au pengine kufungwa kwa ajili ya kesi za mumeo, kwa maana mwanaume waruwaru muda wote ni mgomvi, muda wote anaweza akawa anafanya biashara ambazo ni haramu kwa sababu ni mtu ambaye ni waruwaru. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo katika ndoa kama utaolewa na mwanaume waruwaru. Na pia changamoto ya tatu ni kukutolea maneno ya kejeli mbele za watu au mbele ya familia. Mfano anaweza akazungumza kwamba najutia kukuoa wewe mwanamke, kwanza libaya. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo kutoka kwa mwanaume waruwaru. Na pia changamoto nyingine ni kukudhalilisha kwa sababu ya tabia zake mbovu mbovu. Mfano ni mlevi, anakunywa pombe ambazo ni za kujidhalilisha, anajikojolea, anajinyea, anavua nguo, anabaki mtupu. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo kama utaolewa na mwanaume waruwaru. Kwa hiyo pia ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya changamoto ambayo haifichiki kama utaolewa na mwanaume waruwaru. Na pia changamoto nyingine ni kuwadharau wazazi wako kwa sababu ya umaskini. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utaolewa na mwanaume waruwaru, endapo kama wazazi wako ni maskini, atakuwa na wadharau, pengine anaweza akawatukana, pengine anaweza akawa anakutukania wazazi wako kwa sababu ya umaskini wao. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo kama utakubali kuolewa na mwanaume waruwaru. Kumbuka pia kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kupata video za faragha ama kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, ni cheki WhatsApp. Na pia hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika ndoa sahihi na pia kuingia katika mahusiano sahihi. Ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.